Kuna matamko
There are prophetic declarations.
ya kinabii.
Prophetic declarations.
Matamko.
Declarations.
Haijalishi unapitia nini, lakini una uwezo wa kutamka.
No matter what you're passing through, but you have ability to declare.
Unavitaja vitu vijavyo kana kwamba tayari vipo.
You mention things to come as if they exist.
Hapa ndipo tunamkuta nabii Isaya
Declarations. This we find Prophet Isaiah is declaring.
anatabiri, anasema tazama, bikira atachukua mimba.
He said, behold, the virgin shall be with a child.
It was not just an action, it was declaration kwamba ninaona bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, watamuita Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nami.
Haikuwa just matendo, ilikuwa ni matamko that I see the virgin shall be with a child and will have a child, a child they shall call name Emmanuel. That means God with us.
Haya yanaitwa matamko ya kinabii.
These are called prophetic declarations.
Unaweza ukawa unaishi mwaka huu, lakini unatamka miaka 40 mbele kwamba uzao wangu utaenea juu ya maeneo haya, nafasi yangu itakuwa juu zaidi ya hii.
You can live this year, but you're speaking 40 years to come, that my generation will be in this area, and my position will be above these things.
Wengi hapa maisha yenu ili yabadilike, si tu kufunga na kuomba, lazima mbadilishe matamko.
Many of us, for your life to be changed, not only to pray and fast, you must transform your declarations.
Kwa hiyo Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo kuna kitu kinaitwa matamko ya kinabii.
The Bible from the book of Genesis to Revelation, there is something called prophetic.